Bunge linaendelea jijini Dodoma kikiwa ni kikao cha nne mkutano wa 19 na Bunge la 12. Kipindi cha maswali na majibu, Waziri wa Mambo ya Ndani Innocent Bashungwa amesema watoto wanaozaliwa mama zao wakiwa gerezani wana haki sawa na watoto wanaozaliwa mama zao wakiwa nje ya gereza. Bashungwa ametoa majibu hayo kufuatia swali la nyongeza la mbunge Angelina Malembeka aliyetaka kujua haki za mtoto anayezaliwa gerezani kwa kosa la mama yake.
Nilitaka kujua ni zipi haki za mtoto anayezaliwa gerezani kwa kosa la mamake. Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Watoto wanaozaliwa magerezani wana haki sawa na watoto wengine, ikiwemo kuhakikisha wanapata huduma za afya muhimu kama watoto wengine, na inapofikia miaka miwili serikali inaweka utaratibu wa ndugu wa mama ambaye yuko gerezani kuweza kuchukua mtoto huyu na kumhudumia nje ya gereza, ikiwemo kushirikiana na taasisi ambazo zinatoa huduma kwa watoto kuchukua watoto hawa na kuwalea katika mazingira mazuri. Mheshimiwa Spika, tunao utaratibu maalum wa kuwahudumia wakina mama wajawazito wanapokuwa gerezani, na kupitia utekelezaji wa tume, mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, kwanza tumelegeza masharti ya wakina mama pamoja na wafungwa wote wanapokuwa magerezani. Tumelegeza masharti ya dhamana ili kupunguza msongamano wa wafungwa gerezani wale ambao wanakuwa na sifa. Lakini kwa upande wa kina mama wajawazito, swala la lishe ni swala la lazima, na serikali inaendelea kufanya kila aina ya jitihada kuhakikisha lishe bora wanapata wakina mama wajawazito wanapokuwa magerezani.
Katika kipindi hicho cha maswali na majibu, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Dunstan Kitandula amesema serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na wadau wa utalii itaendelea kuandaa na kushiriki kampeni za maonesho na matukio mbalimbali katika kuhamasisha utalii wa ndani. Akijibu swali la mbunge wa Morogoro Kusini Innocent Edward aliyetaka kujua mpango wa serikali kuhamasisha Watanzania kutembelea hifadhi katika kuongeza mapato ya utalii, Kitandula ameongeza kuwa wameendelea kujenga malazi ya bei nafuu ili kuhakikisha Watanzania wanamudu bei za malazi ndani ya maeneo ya vivutio.
Serikali imeendelea kujenga huduma za malazi za gharama nafuu katika maeneo yenye vivutio vya utalii nchini ili kuendelea kuhamasisha utalii wa ndani. Mathalan, katika mwaka wa fedha 2024/25 Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA limejenga huduma za malazi katika hifadhi mbalimbali za taifa. Vile vile kupitia mradi wa REGROW, serikali ilijenga huduma za malazi zenye jumla ya vitanda 409 katika hifadhi za Mikumi ambapo tulijenga 116 na Nyerere 120 kwa lengo la kuvutia utalii wa ndani.